Zilikuwa zimeshapigwa ya kwamba 9 nyumbani, tumeshaangusha 3, tumebaki na 6 nyumbani. Kwa hiyo inabidi uanze hesabu nyingine mpya, ni kwa namna gani katika mechi mbili za away uondoke na alama 3. Kwa hiyo hesabu zinatikisika, lakini matumaini ya kwenda robo finali yanasalia pale pale. Sisi kama Simba tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia tumekosea wapi hii leo, wapi tuboreshe na hatimaye tusonge mbele. Lakini unapofungwa na Raja Casablanca inakuonesha wapi timu yako ilipo. Unapofikiria kuwa mkubwa zaidi, basi unapocheza na Raja Casablanca akakuadhibu kiurahisi na hiyo magoli matatu, maanake ni kwamba unabidi kurudi na kujitathmini wapi umekosea, wapi unapaswa kufanya kurekebisha.
Matokeo haya yanatoa ujumbe kwamba hamkusajili vizuri.
Tumesajili vizuri lakini tumezidiwa hii leo. Kumbuka ni Raja Casablanca, wana ubora wao Afrika, na wao hii leo walikuwa bora zaidi kuliko sisi. Kwa usajili ulikuwa superb, lakini dakika 90 za leo Raja alikuwa bora sana na akaweza kutuadhibu. Ukiangalia mashambulizi tulikuwa tunatengeneza sisi, lakini wao machache ambayo walikuwa wanafanya yalikuwa threat kweli kweli. Wakija kushambulia wanakuwa wawili au watatu, lakini wanakuwa hatari kweli kweli. Wamenufaika na hatimaye wamepata magoli matatu, tunawapongeza. Sisi tunarudi kujiuguza na baada hapo tunaamka, tunafuta machozi, tunasonga mbele.
Ahmed, katika michezo 24 ya kimataifa Simba ya ushindani aliocheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ameshinda mchezo 18, amepoteza leo wa pili, ametoka sare ni 4 pekee. Na sasa hivi yuko nafasi ya mwisho katika kundi ambalo linaongozwa na Raja Casablanca, anafuatiwa Horoya mwenye alama 4 ambaye leo ametoka sare na Vipers, na Vipers ana alama 1 nafasi ya tatu. Simba nafasi ya mwisho. Mashabiki wanalalamika sana, wanaamini kwamba Raja alistahili kufa, wakirejea rekodi kwamba Al Ahly akija ametoka kucheza klabu bingwa dunia, alikuja akiwa ametoka kuwa bingwa wa Afrika na alifungwa hapa. Nini kimekwamisha leo kupata ushindi? Kwa sababu wanaamini Al Ahly ni bora kuliko Raja Casablanca.
Yes, Al Ahly ni bora kuliko Raja Casablanca, lakini siku tunamfunga Al Ahly, Simba tulikuwa bora kuliko Al Ahly. Hii leo Raja Casablanca amekuwa bora kuliko Simba kwa dakika 90 na ndio maana amepata matokeo. Haimaanishi ukimfunga mkubwa Afrika utamfunga kila mtu. Yule ambaye anakuja anakuja kwa umakini zaidi. Lakini kama haitoshi, rekodi yetu ya nyumbani inatuchongea hivi sasa. Kwa hiyo kila timu inayokuja inakuja kwa umakini zaidi kwamba pale ni pagumu, kafungwa fulani, kafunga fulani, kafunga fulani. Kwa hata wao wanapokuja wanakuja kwa umakini mkubwa zaidi. Ingekuwa ni miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa rahisi kumfunga Raja kwa sababu angekuja kichwa kichwa akiamini ya kwamba anakuja kucheza na Simba ya kawaida. Lakini hata wao wametuliza akili, wakaona anakwenda kucheza na timu isiyo ya kawaida inapokuwa nyumbani kwao, kwa hiyo wakawa bora. Unaweza kaona walivyokuwa na discipline nzuri kwenye eneo la ulinzi na walivyokuwa makini sana kwenye kushambulia. Kwenye Champions League hawezi kupata nafasi nyingi kwenye kushambulia, lakini chache ambazo unazipata unapaswa kuzitumia. Na sasa inatulazimu mechi zetu zote nne ambazo zimesalia tuweze kushinda. Ni hesabu ngumu kweli kweli. Kuna ambaye utamwambia atakuelewa na kuna ambaye atakuona kama mwehu hivi, lakini yote kwa yote, kama Simba, jukumu letu namba moja ni kuamka, kufuta machozi na kuendelea kupambana. Zinawezekana. Katika mechi hizi mbili ambazo zimesalia nyumbani na mbili za away, tunapaswa kucheza kwa umakini, kuchanga karata zetu vizuri na hatimaye tutimize malengo. Tukiendelea kufanya makosa kama ambayo tumeyafanya mechi mbili za mwanzo, manake ni kwamba tutamaliza kundi tukiwa tumefanya vibaya kweli kweli msimu huu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tumezungumza nao, wanasema kwamba bado katika eneo la kiungo, lakini pia ushambuliaji kuna tatizo. Msemaji, una neno gani?
Ya timu ikiruhusu mabao 3-0, maana yake timu nzima kwa siku hiyo ilikuwa haiko sawa. Ukiruhusu bao 3 maana yake ni kwamba defense inavuja, na kuvuja maana yake ni kuanzia kwenye eneo la ulinzi wakati hatukuwa bora, tumeweza kuruhusu mabao 3. Ukitoka bila kufunga bao hata moja, maana yake ni kwamba eneo la washambuliaji halijafanya kazi yake. Kwa hiyo kiujumla kwenye mechi ya leo tunasema ya kwamba hatukuwa kwenye ubora, na ndio maana tumeweza kuruhusu mabao 3 na tumetoka pasina kufunga bao hata moja. Kwa hiyo kiujumla timu nzima, eneo pekee ambalo tulikuwa supabu hii leo ni kwenye eneo la majukwani, ni kwenye eneo la mashabiki. Hilo ndilo eneo ambalo Simba tumefanya vizuri kweli kweli. Mashabiki wetu wamekuja, wameshangilia, lakini mwisho siku katika pitch mambo hayakuwa mazuri, hatukuwa kwenye ubora wetu. Raja Casablanca ametuonesha namna gani ya kucheza mechi hizi. Unapata nafasi chache, unazitumia chache, Unamaliza mchezo. Tazama ambavyo Raja alikuwa akishambulia, wanakuja watatu, wanne, muda mwingine wawili. Tazama penati ambayo wameipata. Alikuwa ni mtu mmoja tu ambaye anashambulia akaweza kusumbua na hatimaye akatengeneza penati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili uweze kufanya vizuri lazima utumie kila nafasi ambayo unaipata. Simba haikuwa hivyo kwa upande wetu, tumepoteza.
Walikuwa
Ahmed, umezungumzia kuhusiana na mashabiki. Ni kweli leo hii mmefanikiwa kujaza uwanja, lakini bado inaonekana Watanzania ile desturi ya kushangilia goli, kushangilia chenga, hiyo imedhihirishwa dhahiri na mashabiki wachache wa Raja Casablanca ambao tumewashuhudia pale. Huoni sasa kuna kazi kubwa ya kufanya kuwarudisha ama kuwashawishi mashabiki kurudi sasa ama kuiga tamaduni za nchi nyingine?
Mpira ni magoli. Hata hao Waraja unaoona kuna muda walikuwa wanasimama wametulia tu, hawashangilii muda wote. Ukifungwa lazima moyo upate ganzi. Wapo ambao wachache wanajitahidi kushangilia muda wote na wapo ambao wananyong'onyezwa na aina ya matokeo ambayo tunayapata. Kimsingi ni kwamba kama haupati bao mtu anakuwa na ule unyonge, na haupati bao nyumbani kwako, dakika zinazidi kwenda, kila mmoja anarudi kuanza kuomba dua na kunungunika. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wametimiza wajibu wao. Kilichotuangusha ni kwenye pitch, hatukuwa vizuri. Kama tungekuwa kila baada ya muda tunapata bao, kila baada ya muda tunafunga, ungeshuhudia vibe hii leo la kutosha.
Neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi sana siku hii ya leo, ambapo uliwahamasisha na wakaitika, wamejitokeza kwa wingi sana.
Kwanza tunawashukuru mashabiki wetu wa Simba, wameonesha thamani yao na ukubwa wao. Wamekuja kwa wingi sana, wamekuja wote kuja kuishangilia mechi, lakini bahati mbaya wanaondoka kichwa chini. Unawafikiria watu wanaotoka Mbeya, watu wanaotoka Moshi, wanaotoka Arusha, wanaotoka Morogoro kuja kuiona Simba yao, lakini vile vile unawafikiria wale wa Dar es Salaam hapa ambao wameacha kila kitu wamekuja kuiona Simba yao, alafu mwisho siku wanarudi wakiwa kichwa chini. Inaumiza pakubwa sana, lakini lazima tuwashukuru kwa kazi kubwa waliotuonesha ya kuja uwanjani hii leo, lakini vile vile tuwape pole. Tunafahamu inaumiza, inaumiza kweli kweli. Hakuna mtu anayeumia na matokeo mabaya kama shabiki, na vivyo hivyo hakuna mtu anafurahi na matokeo mazuri kama shabiki. Kwa hiyo hii leo tunaamini hakuna shabiki wa Simba hata mmoja ambaye atalala vizuri. Kila mmoja atalala kwa machungu na maumivu makubwa. Tatu nyumbani sio jambo dogo, tena kwa Simba Sports Club ambao tayari tulishatengeneza utamaduni na ufalme wa kushinda nyumbani. Kwa hivi sasa kwa matokeo haya, manake ni kwamba hata Vipers atakuja hapa atataka kutudindia, atakuja Horoya hapa atataka vile vile na yeye kutunishia misuli, kwa sababu shaona inawezekana. Lakini tuitengeneza ufalme, kila mmoja akawa anaona pale Benjamin Mkapa haiwezekani. Kwa hiyo mashabiki wetu wamefanya kazi kubwa kuitengeneza brand ya Simba majukwani, lakini hii leo tumewa disappoint. Niwaambie tu tusikitike tunavyoweza, tutukane tunavyoweza, tulaumu tunavyoweza. Baada hapo tunyanyuke, tugange ajayo. Bado tuna michezo minne mbele, lazima tupambane kuona kwamba michezo hii minne tunafaidika nayo. Tuna miwili hapa nyumbani, tuhakikishe inavyowezekana tunashinda yote miwili, na michezo miwili ya away tuone ni kwa namna gani tunavuna alama, tena sio moja, alama tatu. Kwa hivyo sasa hivi hesabu tena za kupata sare ugenini hazipo, ni kuhakikisha kwamba ugenini na penyewe pia unashinda. Kwa hiyo tunakwenda Kampala, Uganda kucheza na Vipers. Nguvu, akili, maarifa, jitihada zote ni kuchukua alama tatu Kampala. Tukipinduka naye hapa Vipers tupige naye tatu, akija Horoya tuchukue tatu, alafu tuangalie mwenendo wa kundi unakuwaje. Tukienda Casablanca kwenye mechi yetu ya mwisho tuwe tumekaa pazuri. Hesabu ni ngumu, lakini kama wanasimba hatutopambana, hatutoshikana, hatutaungana mkono, basi mambo yatakuwa magumu zaidi. Lakini kwa umoja wetu wanasimba, kwa nadharia ile ile ya nguvu moja, mimi naamini nafasi bado ipo. Mimi nitakuwa mwisho kuamini ya kwamba Simba tumeondolewa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Nitakuwa mwisho. Bado naamini ya kwamba still we have a chance.